Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana hapa kuja na habari ambapo anaita yeye ni exclusive kabisa. Tunafahamu mmoja kati ya watu ambao mahusiano yao yako private sana ni mwanadada Mimi Mars. Mahusiano yake yako very very private. Kuanzia kipindi kile ambapo anahusishwa anatoka kimapenzi na Marioo. Huyu mwanadada alikuwa anakataa, anasema sio kweli, yeye Marioo ni kama brother wake, wanasapotiana kwenye kazi na vitu kama hivyo. Na lakini Marioo yeye alikuwa anaonesha dalili zote kuwa yeye yupo katika mahusiano na Mimi Mars. Ila Mimi Mars akiulizwa anasema hapana, hayupo katika mahusiano na Marioo. Na Mimi Mars pia alikuwa anasema kwamba yeye ndoto yake sio kutoka na mwanaume star. Mwanaume star. Akaenda mbali zaidi akasema pia kwamba pia ikiwezekana hawazi kutoka na mwanaume kutoka bara la Afrika. Manake labda bara la mbele huko. Unaona bwana. Kwa manake watu wakazidi kumtoa Marioo kabisa kwamba Marioo ni star. Mimi Mars anasema hawezi kutoka na mwanaume star, Marioo ni Mwafrika, hawezi kutoka na mwanaume wa Kiafrika. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo watu wakasema okay, inawezekana basi Marioo anampenda huyu binti, lakini binti ndo hivyo ameshamkataa. Baadaye tukaja tukamwona Diamond Platnumz, yeye pia akaweza kusema kwamba aka katoto bwana kila siku na kamendiaga, ndo hivyo akajawahi kuingia kwenye 18 zangu. Baadaye Mimi Mars akaja kuonekana yupo kwa Diamond Platnumz kwenye swimming pool anaogelea na yule nani yule. Nimemsahau jina nani. Nimemsahau Hanstone kitu kama hicho. Walikuwa wakiogelea na baadaye wakasema kwamba Diamond Platnumz bwana kashapita naye, lakini Mimi Mars alikuja na kusema hapana. Marioo akaonyesha mpaka kitanzi na nini, unajua zile. So yeah, Mimi Mars ni mtu ambaye mahusiano yake hajawahi kujulikana kwamba bwana anatoka na nani. Sasa tayari Mange Kimambi bwana kaweza kumnasa bwana wa Mimi Mars na wameonekana wote. Wameonekana wote. Anasema kwamba video ya kwanza ya Mimi Mars akiwa na bebi wake baada ya kupata ajali. Maana wameonekana wote, nadhani huko hospitalini bwana yake huyo ameenda kumtembelea. So anasema video ya kwanza kabisa ya Mimi Mars akiwa na bwana yake bebi wake baada ya kupata ajali. Huyu akaja akasema kwamba anayeweza kuunganisha Mange Kimambi up nipo Geita anicheki, malipo yapo. Jamani. Mimi akaja akasema kwani anamsela Mimi Mars? Mimi nilikuwa natafuta pesa za kutosha ili nije kumuoa. Akaja akasema anakosaje sasa? Anakosaje sasa? Anasema kwamba wewe tafuta tu, utamtoa huyo msela. Akaja akasema sio msela, wanasema bwana aliye naye ni tomboy, mwanamke mwenzie. Akaja akasema kwamba na alivyo smart vile. Akaja akasema nipo naye mimi kitambo tu. Anasema mheshimu huyo shemeji yako. Akaja akasema umetisha eti shemeji yangu, kwa hiyo ni mheshimu sio? Akaja akasema kwamba umetisha eti shemeji yangu, amerudia comment. Sasa kwamba kwani wakiwa na msela ndio kwamba kwani akiwa na msela ndio ukate tamaa, si unamchomoa tu huyo msela. Akaja akasema si bora angekuwa msela, mdomo koma mie. Akaja akasema pia kwamba kwani dada Mange huna kazi nyingine, samahani lakini. Akaja akasema pia kwamba wewe naye ni kiazi, mwenzio ana kazi kuzidi hata waziri wako inavyomlipa. Unataka awe na kazi gani na kazi gani nyingine? Ngedere poli wewe. Akaja akasema mwenzako hii ndo kazi yake, inamuingizia mabilioni ya pesa au hujui? Kwa sababu kwamba kama hujui kujibu watu vizuri usio na comment, kwa hiyo hujaona kama nimeuliza. Kwa hiyo ungejibu vizuri ungepata muwasho.
Yakaja akasema wewe kazi yako kucomment na kujibu watu, na yeye kazi yake ni kuposti na kusema habari za watu. Yakaja akasema kwamba kaa bebi wake mwanamke mwenzie. Yakaja akasema Sodoma na Gomora yasemwayo yapo, Mungu tuhurumie. Kwa sababu kwamba huyo ndo bebi wake, huyo bebi wake ni demu. Oh, so hapa manake walioenda kwenye app wamekuja na majibu kwamba bebi wake na Mimi Mars ni mwanamke mwenzie. Mambo ni mazito sana haya. Mambo ni mazito sana haya. Huyu akaja akasema kwamba si anasagana huyu au anasema kwamba na alipata ajali na akaja akasema kwamba kwanza lazima mlopoke vitu visivyofaa. Akaja akasema kwamba kama umeona hiyo picha gonga like hapa. Akaja akasema kwamba nitumie DM, nitumie WhatsApp. Akaja akasema huyo bebi wake sasa ana okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hata mswaki sijapiga, naamkia kwa Mange Kimambi hapo. Akaja akasema pia kwamba hii habari tutaifanya kama kifungulia kinywa. Akaja akasema Mange Kimambi samahani, wakati niko kwenye app kuna message muhimu inaingia nika screenshot, kumbe nime screenshot kwanza sijui maana gani. Akaja akasema apone tu Mimi Mars wangu nampenda sana. Anasema kwamba ila Mange Kimambi unapata hata muda wa kuoga kweli dadangu? Maana uko kwenye maisha ya watu kama vile unaishi nao. Anasema kwamba uliahidi watu iPhone 15 ziko wapi mpaka leo hii? Huyu akaja akasema pia kwamba alishatoa, mbona wewe uko nyuma sana ise. Kwa sababu kwamba wewe naye wa wapi, iPhone zilishatolewa zamani. Hiyo hivyo tatizo hamna hapo, mnataka kila kitu kipostiwe humo. Akaja akasema pia kwamba ila Mange Kimambi yupo kuhakikisha tusinywe hata chai. Anasema kwamba kila muda tuingie hapo.